Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Hapo hapo tuambie.
Mimi ni Hatuyanga.
Nani?
Hatuyanga.
Majina mawili.
Ndio majina ninayotumia, Hatuyanga.
Okay.
Hatuyanga.
Okay, hapo yes.
Yes.
Karibu.
Ni mshabiki na ni mwanachama wa tawi la Yanga Unbeaten Fans.
Ya, tueleze pengine matokeo ya leo mmeyapokeaje mkitoka kupoteza mchezo uliopita dhidi ya Ihefu?
Twende kazi. Yaani na ndio maana tulitoka Dar kuja Mwanza kwa sababu tulijua lazima leo tuje kusupport timu, kwa sababu tulijua pointi 3 leo ni muhimu na tulijua hatutapoteza kwa namna yoyote. Unajua watu wanapenda kuongea ongea, kwa hiyo waliongea sana, hata Geita Gold wameongea sana kwamba oh, tutapiga kwenye mshono. Sasa sijajua mshono upi ambao unauzungumzia. Yanga ni timu kubwa na ni timu bora, kila mtu anafahamu hilo.
Matokeo mmeyapokeaje, lakini tunapoelekea sasa kwenye mashindano makubwa ya kimataifa?
Mashindano makubwa tu, yani sisi tunaendeleza pale tulipoishia. Yanga tumeshinda hatua ya kuelekea makundi, home and away, tumepata pointi 3 na magoli 3 na tunaendelea pale pale. Kundi tulilopangwa ni level zetu, kwa sababu sisi pia ni mabingwa wa Tanzania. Kwa hiyo hakuna timu ambayo tunaiogopa sisi, kwa sababu ni level zetu. Tuko kwenye level zile zile za Al Ahly na ndio level zetu na tutacheza nao na tuna hakika tutapata pointi 9 na tunaendelea tulipoishia.
Ni nini kwa katika michezo inayofuata?
Kwa majina naitwa Kimamba Emili. Mimi kilichotokea ni kawaida ya football. Huwezi kulalamika tumefungwa, tumekubali. Ndio maana ya mpira. Kuna matokeo aina tatu, kuna kufungwa, kudraw na kushinda. Sasa tumefungwa, basi tumepokea.
Pengine wewe kama shabiki unadhani mmefanya wapi kosa mpaka kufikia kufunga mabao matatu?
Unajua unapocheza na timu kubwa, kosa moja kwao inakuwa wanapata gap. Sasa tokeo la kosa moja lililotokea, basi wenzetu wakapata mwanya.
Mchezaji gani wa timu pinzani ambaye unadhani kwenu alikuwa mwiba siku ya leo?
Aziz Ki.
Kwa nini Aziz Ki sio mchezaji?
Kwa sababu katikati alipashika vizuri na alikuwa kitendo kile sasa kilileta tabu sana kwa timu yetu.
Nadhani ubora wa Yanga ndio umeamua matokeo ambayo yametokea.
Ukubwa wa Yanga ndio umefanya, na ukizingatia hivi karibuni walikutana na kipigo, sasa leo walikuja wakiwa na pressure ya hali ya juu.
Pengine sasa unawaambiaje wana Geita ambao ni kama wamekatishwa tamaa kabisa na aina matokeo ambayo wanayapata?
Hapana, mimi nawashauri tu kwamba ndio maana ya mchezo. Yanga kafungwa, kaja leo kashinda, na sisi tutasubiri mechi ijayo, inshallah tutashinda na imani hiyo, tukajipange upya. Tuwape hamasa vijana wetu. Ni kawaida ya mpira, tunasubiri game nyingine ijayo. Mimi na imani bado ni asubuhi, bado ni asubuhi. Geita Gold na imani itashinda sana tena sana, maana unajua Nyankumbu kuja ni rahisi, kutoka ni kazi.
Asante. Asante.
Poleni kwa matokeo. Jana tulizungumza tukizungumzia maandalizi yako, namna ambavyo mmejiandaa, tueleze tu
Kisha Mike ya Voti Media. Zishiki maiki zenu.
Of course, lazima tukubali ubora wa Young Africans umekuwa bora zaidi ya wachezaji wetu. Technical kidogo wamejitahidi, lakini kwa namna ambavyo tumeingia leo, timu yangu ilikuwa kuna namna fulani hatukuwa sawa, kama mwalimu ambavyo nilijaribu kuzungumza. Of course pressure ya wachezaji ilikuwa iko high, kwa hiyo kuna baadhi ya vitu tumevitizama kama sehemu ya administration ambavyo kimsingi tunapaswa kuvirekebisha kidogo. Mechi ya pili tunafungwa nyumbani, hatuwezi kufurahia hili na lazima tukakae chini tutafakari vizuri kama utawala, tuone wapi kuna shida na wapi turekebishe. Hatuko salama, kwa hiyo lazima tuanze kutafuta njia nzuri ya kuwa salama, na ili tuwe salama lazima tupate matokeo katika mchezo unaofuata. Tuna mchezo mgumu unaofuata dhidi ya Dodoma Jiji. Kwa hiyo bado ukiangalia tuna alama 4, michezo mitano, wastani wa kupata alama 1 kila mchezo, sio Geita Gold tunayoifahamu. Kwa tunaamini tutafanya vizuri katika mchezo unaofuata.
Tueleze namna ambavyo mlikuwa mmejiandaa, lakini umesema hapo kwamba mistake zimetokea. Pengine Young Africans wamekuwa wakipata matokeo sana kwenu. Tuambie leo magoli ambavyo yameingia, kwa sababu mlilalamika pia jana.
Yeah, ni kweli kuna namna ambavyo Klabu inakuwa ikipoteza matokeo mbele ya Young Africans. Si kwamba wanatuzidi sana mbinu, kwa maana ya ukiangalia football tumecheza vizuri.
Shusha mic kidogo.
Tunafikiria pia tuangalie namna ya kubadilisha venue. Tunafikiria tuangalie namna ya kubadilisha uwanja. Labda sisi na Young Africans tukikutana Kirumba hautupi matokeo mazuri. Kwa hiyo Magogo Stadium ikimalizika, tutabadilisha tension hii. Haimaanishi hatutocheza Kirumba, lakini tunafikiria kuangalia namna ya kubadilisha venue. Kuna vitu vingi nje ya pitch ambavyo vinatokea. Kama sisi sehemu ya utawala tumeshaviona, tutavifanyia kazi. Naamini tuna haja sasa ya kumaliza uwanja wetu kwa kasi, uwanja ambao tunaamini ukimalizika kabla mwezi Januari tutafanya vitu vizuri zaidi ya hivi ambavyo vinaonekana katika viwanja ambavyo hujavizoea.
Sawa Dida, pengine unasema kubadilisha uwanja, lakini Geita tangu kukutana na Yanga matokeo ambayo waliyapata kwenye mashindano yote ni sare na kuendelea kwa mikwaju ya penalti. Katika viwanja vingine tofauti na hivi pia hamjapata matokeo ya ushindi. Hii inaweza kuwa sababu.
Wastani wa kiushindani hauwi bora tofauti. Tizama namna ambavyo tukicheza labda tukiwa hata tuko Chamazi, uwanja wa Taifa, alafu tukicheza tukiwa tuko Kirumba. Kuna namna, kuna uona, kuna tofauti. Hatutaki kuamini kwamba hapa tuko kuna vitu vinahujumiwa, lakini tunataka tujitafakari vizuri kwenye namna ambavyo tunaweza kufanya haya maamuzi.
Maendeleo ya uwanja wenyewe wa Magogo umefikia wapi mpaka hivi sasa?
85% unaendelea vizuri, pitch imekwisha kamilika, kuna wakandarasi wapya ambao wamepatikana, tunamalizia pitch. Mashabiki zaidi ya 15,000 watakaopadika kuingia, tunaamini tutakuwa tupo kwenye ubora mzuri kabisa wa uwanja wa kisasa utakamilika kabla ya msimu huu kumalizika, kwa sababu hatua zinazoendelea ni hatua nzuri na tutafikia malengo mazuri.
Unakiri ubora wa Young Africans umeamua matokeo haya pengine siku ya leo?
Mwalimu angeweza kuzungumza vizuri zaidi, lakini nilichokitizama mimi, wametufunga katika madhaifu ya wachezaji wetu, maturity tu ya wachezaji kwenye lakini si kimbinu. Bado ni bora. Hemed Morocco ni mwalimu bora kabisa kuliko walimu wote unaojua Tanzania kwenye mbinu, lakini kwa sababu imetokea au tumepokea matokeo, sasa tunakwenda kujipanga kwa ajili ya mchezo unaofuata.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, Wiper zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka, kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.